Lakini nyingine ambayo limenifurahisha hii leo ni chenga ya Damaro. Mnaijua chenga ya Damaro?
Ikoje hiyo sema?
Ne?
Chenga ni bebe au?
Hii chenga mpya.
Chenga ile chenga ya Damaro. Kila kitu kwenye football kina jina lake. Kuna Panenka, mnaijua hiyo eh? Kuna chenga za Ronaldinho, mnazijua hizo eh? Kuna chenga ya JJ Okocha, mnaijua hiyo eh? Sasa kuna chenga za Pele, sasa kuna chenga ya Damaro. Leo nimemwona tena Ino Luemba amepiga chenga ya Damaro katikati ya dimba, alikuja na mali akatani yule bwana mdogo wa B19 akataka kumkumbatia akamkosa, akamzungusha. Hii aliifanya pale visiwani Zanzibar.
Kwa nini inaitwa chenga Damaro?
Oh, kwa nini inaitwa Damaro?
Ndio naelekea huko. Nimethibitishwa na kamati ya saa 72.
Imethibitishwa?
Na kamati ya saa 72. Kwa ile chenga ya Damaro, mpira unakuja pap, alafu Ino Luemba anageuka. Akishageuka yule mpinzani anakuja anasoma jina la Luemba huku, alafu Luemba anaondoka. Kwa mara ya kwanza Luemba aliipiga hii chenga visiwani, katikati ya uwanja alikuja mtu anaitwa Damaro kama sikosei, kwanza alimkumbatia, alafu nani akajifaragua nani
Kama chatu.
Waandishi wa mazi nyinyi. Wewe umesema kama chatu, wewe akasema kama nini? Akajivua gamba, akajifaragua, akajikung'uta. Umeona bana eh? Nani Damaro akabaki ana mavumbi tu, alafu mwanaume akachukua mali akaondoka nayo. Damaro akasema nenda baba, unajua ile nguruwe pita sina mkuki mie.
Sina mkuki.
Achana mwanaharamu wewe, umetoka Singida juzi. Mwanaharamu pita siku nguruwe siku fanya fanya, mnajua ile ndicho ambacho Damaro alichofanya baada ya kugeuzwa pale, akabaki anamshangaa Luemba anaondoka na mali. Na leo Damaro na leo Luemba amerudia hilo chenga. Kitendo cha kurudia ile chenga inatuaminisha ya kwamba yale ndiyo maisha ya kila siku ya Luemba, na kwamba hakubahatisha. Huo ndo uwezo wake aliyozaliwa nao kutoka. Kwa hiyo watu wote ambao wameshapigwa chenga ya namna hile wasijisikie unyonge. Alianza yule bwana pale Amani akafanywa vibaya, akabaki anagalauka, na leo kapigwa kijana wa B19, chenga ya Damaro inaendelea.